Kuonekana kwa Nandy na Zuchu kwenye jukwaa moja la Tanzania Music Awards usiku wa kuamkia leo, nazungumzia usiku wa jana, limekuwa ni jambo ambalo hakika limewafurahisha watu wengi sana, kwa sababu wawili hawa wamekuwa na ushindani kiasi cha kwamba kipindi cha kati hapa ni kama maelewano hayakuwepo, ni kama kulikuwa na bifu ambalo linaendelea kati yao na maneno ya chini chini na kadhalika, na ndio maana siku za hivi karibuni hata Zuchu alipokutana na Nandy kule Songea, kitu kama hiko, watu wengi sana walifurahi, lakini bado walimtafsiri Zuchu ni kama ni mtu ambaye bado anadharau kwa Nandy, licha ya kwamba that day walikuwa kwenye gari moja, walikuwa wanaongea, alikuwa Zuchu, alikuwa Nandy pamoja na mama Zuchu, lakini bado kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana walimtafsiri vibaya Zuchu. Lakini Tanzania Music Awards TMA imeweza kuwakutanisha tena kwenye jukwaa moja, huku wengi sana wakiwapambanisha kwenye hilo jukwaa. Ukiachana na performance yao bana, angalia pia na mionekano yao walitupia kweli kweli. Of course Zuchu na Nandy wote walipendeza, lakini macho yangu na yako yana utofauti. Watu wengi sana wameliweka jambo hili mezani, nami nikaona basi ni vema nikupitishie yale ambayo yalijiri usiku ule pamoja na wawili hawa, kila mmoja kwa namna ambavyo alivyotokelezea katika vazi lake la performance, lakini pia na vazi lake hata la kuingia pale kwenye ule ukumbi usiku ule wa tuzo. Lakini moja ya kitu ambacho kimeibua tena mjadala mzito ni kuhusiana na hizi tuzo. Kuna mkanganyiko kidogo ambao umetokea. Yes, kuna mkanganyiko kidogo ambao umetokea kwa sababu inaonekana kwamba Zuchu pamoja na Nandy wameweza kupata tuzo ya aina moja, wakati kwenye kinyang'anyiro mshindi huwa anatakiwa awe mmoja tu, wanashindanisha lakini anatakiwa apatikane mmoja tu. Lakini kwenye hizi tuzo bana, Zuchu ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike, lakini pia Nandy akashinda tuzo ya msanii bora wa kike. Sasa haya mambo watu wanajiuliza yanakuwaje? Lakini pia nimeona pia hata kwa upande wa Marioo, msanii bora wa kiume, na Diamond Platnumz pia. Sasa ni kitu ambacho hata Zuchu pia amekiargue. Zuchu pia ameuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini watu wengi pia wamelizungumzia hilo jambo. Zuchu amepata tuzo mbili, msanii bora wa kike pamoja na mtumbuizaji bora. Yes, lakini ishu kubwa ambayo nimeileta hapa ni kuhusiana na namna walivyotokelezea. Lakini kwa kuwa hii competition ni kubwa kweli kweli na mambo ni mengi kweli kweli, wewe unafikiri ni msanii gani ambaye alipaswa kuchukua tuzo bora ya msanii wa kike wa mwaka kati ya Nandy pamoja na Zuchu? Utaniwekea hapo kwenye upande wako wa comment. Lakini ukiachana na matokeo hayo ya tuzo, angalia pia kwa upande wa mavazi. Tukirudi kwenye upande wa mavazi, namna ambavyo Zuchu alivaa. Zuchu alibadilisha nguo kama mara mbili kama sio mara tatu. Muda wa kuperform alivaa vingine, lakini pia muda wa kuingia pale ukumbini alivaa vingine, baadaye akaenda kubadili bana, nguo aliyopokelea tuzo ni nyingine. Lakini Nandy nimemwona na aina mbili tu ya nguo alivyoingia pamoja na performance na mpaka anachukua tuzo ni aina fulani vya kigaoni. Sasa hebu tumalize utata hapa, ni nani alipendeza kushinda mwenzake kwa Nandy pamoja na Zuchu katika mavazi yao ambayo waliyavaa usiku ule? Muonekano wa Nandy na Zuchu kwenye hizi tuzo, nani ambaye alikufurahisha zaidi? Watu wengi sana wanamwambia kwamba Zuchu ni kweli kabisa alipendeza na kagauni kake kale ka blue, lakini kuna kawigi ambako kamemharibia Zuchu. Kuna hiko kiwigi ambacho ni rangi kama brichi brichi fulani hivi alikivaa. Sasa waje wanasema kwamba bora hata asingekivaa iko kiwigi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni ndio kilichomharibia. Lakini wengine wanasema kwamba sasa hicho kiwigi cha Zuchu kimefuata nini kichwani? Kwa wengi sana wameanza kukisema kiwigi cha Zuchu, lakini mwingine akasema huyu mtoto sijui kwa nini kuvaa hajui, huyu ni Zuchu, sasa anaambiwa hivyo. Lakini mwingine amecomment akasema Zuchu kama kizee cha miaka 55. Huyu akaandika Zuchu yuko kiwigi na cheni, asingevaa angeua. Kwa hiyo cheni pamoja na kiwigi ndo waje wanasema kwamba kimemharibia Zuchu. Mwingine hapa alicomment akasema nguo ya Zuchu nzuri sana, ila Nandy kapendeza uso sana na Zuchu kapendeza nguo. Kwa hiyo anasema kwamba nguo ya Nandy ni ya kawaida, ila nguo ya Zuchu ni nzuri. Ila Nandy kilichompendezesha zaidi ni makeup artist wake. Ila kwa nguo kapendeza Zuchu, unaona. Mwingine amecomment hapa akasema Nandy kaua, lakini huyu amecomment akasema Zuchu. Huyu akacomment akasema Zuchu looks fantastic. Mwingine akacomment akasema Nandy kaua. Huyu anasema Nandy kapendeza sana. Mwingine hapa akasema kwamba wote wamependeza ila Zuchu kapendeza zaidi, and she takes risk while Nandy Black is a good.
Go to color so safe, Kiingereza hiki. Haya. Mwingine amecomment akasema kiwigi cha Zuchu ni kizuri, kavaa pia kwa sababu ya performance ya stage. Mwingine amecomment akasema Nandy hajapendeza na hiyo kaniki yake. Mwingine amecomment akasema Zuchu kapendeza ila wigi ndo limezingua. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment za mashabiki huko. Kuna wengine wanasema Nandy ndio kapendeza, kuna wengine wanasema Zuchu ndo kapendeza. Picha ni hizo na baadhi ya video clip zao ni hizo. Utaniambia kwa upande wako wewe ni yupi ambaye amekupendeza zaidi katika mavazi haya ambayo ameyavaa wote wawili. Lakini vile vile utaniambia ni nani ambaye unahisi alistahili kupokea hii tuzo ya msanii bora wa kike licha ya kwamba wote wamepata tuzo. Nimemwona pia hata Jokate Mwegelo, mheshimiwa huyu naye pia jambo hili limemfurahisha kweli kweli, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho huwa anakipenda zaidi ni kuona wasanii wa kike wanakuwa na umoja. Yesu wanakuwa na umoja, na si wasanii wa kike tu, wasanii hata wa kiume pia wanakuwa na umoja. Of course kwenye ile kulikuwa ni siku issue fulani via wanawake kitaifa, kama sio wanawake, siku ya wanawake basi ya wamama walitunga wimbo pamoja mastaa wote wa kike na tukawaona namna ambavyo walitumbuiza kwa pamoja wakiwa wamevaa sare. Sasa ni jambo ambalo wengi sana pia liliwapendeza kwa kumuona kwamba Zuchu ni mtu wa kujishusha, lakini pia na Nandy alikuwepo pale licha ya kusemekana kwamba wana bifu. Sasa Jokate pia jambo la jana vile vile kukutanishwa Nandy pamoja na Zuchu kwenye jukwaa moja ni jambo ambalo limemfurahisha. Kupitia kwenye peji yake ya Instagram, yeye aliposti ile posti ambayo wasanii wote wa kike walikuwa studio kipindi kile wanaandaa wimbo. Sasa yeye Jokate akaandika haikuwahi kudhanika inawezekana kutokana na dhana kuwa ni washindani na wanaweza wasikae pamoja, ila tuliweza kuwakutanisha kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mziki nchini. Hii mabinti wanafanya vizuri kwenye tasnia ya mziki kwa kipindi hiki, na wakaingia studio wote na kutunga wimbo kwa pamoja na kushuti video juu. Ilikuwa ni mara ya kwanza wanafanya jambo kama hili. Wimbo ulitungwa na mkali wa stage na utunzi Zuchu akisaidiwa kwa karibu na Dogo Sele Mbosso. Na hii ilikuwa siku ya kwanza studio, na hapo tulikuwa tunabishana nani aanze kuimba mpaka naitwa Dada Jokate niingilie kati niwatetee. Nimerudia hii clip kwa sababu jana nilifurahi kuona hawa mabinti wakishare stage na kuonyesha ukomavu wa hali ya juu, kila mtu akionyesha umahiri wake kwa namna Mungu alivyomjalia na akikubali uwezo wa mwenzake. Wasichana kwenye tasnia hii wanatuonyesha ushindani, sio vita kwa vitendo. Ni wapongeze wale walioshindanishwa na kushinda tuzo kubwa jana usiku. Vipenzi vyangu Zuchu, Nandy, Api na familia nzima ya Samia Queens kwa kuendeleza hustle ya kujipata kupitia sanaa hii ya mziki. Lakini pia hapa akawapongeza, hongera zaidi kwa wizara husika na viongozi wake, wizara sanaa, lakini pia amemtagi hapa Mwana FA, amemtagi Gerson Msigwa, Basata, amewatagi hivyo. Lakini pia huku chini ameweka wale wote ambao walishindanishwa kwenye tuzo. Kwa hiyo ni jambo ambalo hakika hata Jokate pia limemfurahisha. Lakini so far hivi ndivyo ambavyo ilikuwa na hivi ndivyo wasanii hawa wawili walivyokuwa wamevaa. Nani alikupendeza zaidi? Na kwenye hiyo tuzo ambayo wote wawili wamepata, je, unafikiri ni nani ambaye anastahili? Wengine wanasema ati ni Zuchu, hakustahili kabisa kwa sababu ni mtu ambaye yani anapewa sapoti kubwa sana. Media ile ya Wasafi inampushi, lakini pia nyuma yake yuko Diamond Platnumz nini, yuko na team, lakini Nandy ni yeye kama yeye, hakuna chochote kile kinachompushi zaidi ya hustling zake. Hebu achilia comment yako hapa juu ya haya yote, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni